Tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 ilikuwa ni ile pre-party ya Tumewasha na Tigo Tour, ilifanyika pale Element Club. Kuna mengi ambayo yalitokea, na kama ambavyo unafahamu tayari Tanasha yuko Tanzania. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kuhudhuria ile pre-party akiwa na baba wa mtoto wake Diamond Platnumz. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea kati ya Tanasha na mmoja kati ya watangazaji wa Wasafi, miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakihusishwa kudate na Diamond Platnumz katika mitandao huko. Stori zao zimekuwa nyingi sana kwamba ana date na Diamond Platnumz. Sasa mambo yakawa mengi, mambo yakawa mazito. Ni miongoni mwa matukio nyeti ambayo yalionekana katika ile pre-party, na sisi tukasema ukiwa kama mtazamaji wetu lazima tukusanue, tukusogezee tukio hili uweze kujua kinachoendelea. Tanasha bwana alichomoa betri kwa AALIYAH. Huyu dada mtangazaji wa Wasafi anaitwa AALIYAH, nadhani utakuwa unamfahamu, umekuwa ukimtazama pia katika kile kipindi cha Refresh. Sasa Tanasha aliingia pale ambapo walikuwa wamekaa. Alipoenda akakuta wamekaa kina Zuchu, watu wengine. Tanasha alisalimia watu wote, lakini akamwacha AALIYAH. Kitendo ambacho baadhi ya watu wanakitafsiri tofauti kwamba si kwamba hakumuona, kwa sababu alipokaa AALIYAH ndipo alipokaa Zuchu. Tanasha akamsalimia Zuchu, akamhug vizuri, tena sijui kama alikuwa amesahau kumhug kabega kamoja kale kengine, akarudi kumhug tena, lakini akamwacha AALIYAH kama amuoni. Watu wanasema au Tanasha ana kitu anakijua kati ya AALIYAH na baba wa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa da, mambo ni mazito kweli kweli. Watu wanajiuliza vipi Tanasha, wewe umekuja kuleta mtoto, wivu wa nini? Hata kama kweli ndiye anamdeti, kwani umuonee wivu? Chako lazima ukionee wivu. Mtu kanani vile kanengeneka vile kakata mauno, alafu akukute tena wewe kumbe nawe unafanyaga vile, haiwezekani. Ukitazama kwa uzuri video hiyo ambayo tumekuwekea, nadhani utaona Diamond Platnumz aliingia pale katika ile klabu akiwa amemshika mkono Tanasha taratibu kabisa, akampeleka sehemu ambayo watu wake walikuwa wamekaa, kina Zuchu, watangazaji wa Wasafi, kuna pembeni huku mwanzoni nilimuona pia Baba Levo. Kwa alivyofika pale, unajua kistaarabu, unapofika wewe kama mtu uliowakuta watu lazima uweze kuwasalimia wewe, kwa sababu wewe ndio umewakuta, na hiyo ni tamaduni zetu za Kiafrika, tumezoea hivyo. Ukinikuta utanisalimia, nikikukuta nitakusalimia. Hata kama akiwa ni mtu mzima atasema hamjambo, hatujambo baba shikamo, hatujambo mama shikamo, si ndio? Inaenda hivyo. Kwa hiyo Tanasha alipofika akaanza kukumbatia wengine pale, anawapa mkono, anawahug, akafikia sehemu ya Zuchu. Alikuwa akitoka Zuchu anaingia AALIYAH. Sasa hii video ukiitazama kwa uzuri, alivyomaliza kwa Zuchu hakumpa mkono AALIYAH wala hata kumpungia mkono au kumhug kama alivyofanya kwa wengine. Na AALIYAH akaonekana kama pia na yeye anamtazama hivi, alafu yuko busy kama na kasimu hivi, kitendo ambacho kimetafsirika tofauti. Watu wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha na AALIYAH. Wana bifu, hawaelewani, kuna kiugomvi kati yao, labda wamewahi kutofautiana, kurushiana maneno au kuna nini. Kwenye kurushiana maneno katika mitandao, binafsi sijawahi kuona kwamba eti wamechambana, hapana. Lakini stori za AALIYAH zimekuwa nyingi sana kwamba AALIYAH anamdate Diamond Platnumz, ndiye bwana yake. Na kuna mtu mmoja anaitwa East huwa anasemaga kwamba AALIYAH ni forever side chick, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwepo na Mondi kitambo tu, bado Tanasha akiwa Tanzania, mpaka Tanasha akaondoka, hatimaye amerudi, umeona eh? Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba yule ni mwanamke wake. Sasa kitendo cha Tanasha kutokumsalimia AALIYAH, wewe kwa upande wako unakitafsiri vipi, ukizingatia na story ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend katika mitandao kwamba huyu ni mwanamke wa Simba? Na mbali na tukio hilo, ukimtazama AALIYAH, kuna video ambayo aliposti kwenye shingo yake amevaa cheni. Zile cheni wajuzi wa mambo wanasema eti ni cheni za Simba. Ukizitazama zile cheni alizovaa AALIYAH, na Simba huwa ana cheni za hivyo. Sasa sijui wamevaa za kufanana, lakini wajuzi wa mambo wanasema ni cheni za Simba. Huwa watu wanasema kabisa AALIYAH ni mwanamke wa Simba, na AALIYAH amekuwa akiulizwa, anasema huwa anajisikia vibaya sana pale ambapo anaambiwa hiyo kitu kwamba yeye ni mwanamke wa bosi wake, na anachotambua bosi anamheshimu sana kuliko kitu kingine. Yani yeye na Simba wanaheshimiana mno. Sio mara moja mara mbili, shutuma za yeye kutoka na Simba zimekuwa nyingi kwa upande wake. Watu wamekuwa wakimwambia una date na bosi wako, sijui nini na nini, unajishaua ukimwona bosi wako, umezidisha mambo mengi kwa bosi wako. Watu wamekuwa wakimwambia vile. Mwanzoni anasema ilimtesa sana, lakini ilifikia wakati akaiona ya kawaida. Sasa Tukio hili la Tanasha kuto kumsalimia na hali ya kuwa amesalimia wote aliwakuta amemwacha yeye, limezidi kujenga taswira tofauti katika vichwa vya watu wengi kwamba itakuwa ni kweli, kwa nini Tanasha asimsalimie? Na yaweza kuwa pia labda Tanasha kuna mambo ambayo anayafahamu yanamuhusu AALIYAH pamoja na baba wa mtoto wake, labda tu kwenye mitandao ndo hatuyajui au hayajawahi kuwekwa wazi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kiukweli. Kwa nini Tanasha hajamsalimia AALIYAH? Wengine wakasema Tanasha na tabia mbaya. Hata kama ni kweli zimekuwa ni story na tetesi zinasemekana kwamba ana date na Mondi, lakini kwa heshima alionayo mzazi mwenzake angefunika kombe tu akamsalimia pale AALIYAH, alafu mambo mengine yakapita. Lakini wengine wakasema hapana, kuna vya kushare lakini sio mapenzi. Jamani, tuambiane tu ukweli, tutashare vingine lakini tusishare mapenzi, inaumizaga sana. Kwa hiyo yaweza kuwa pia Tanasha yule AALIYAH ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimuumiza, ukizingatia yeye na baba wa mtoto wake walikuwa kipindi fulani hawaelewani, yuko zake huko Kenya, alafu huku Tanzania anasikia AALIYAH ndo yuko Bennett na Mondi, anafanyiwa vile vitu ambavyo angefanyiwa yeye, lazima achukie. Labda ndio sababu ambayo imepelekea akashindwa kumsalimia. Itakuwa labda ndo sababu ambayo imemfanya akaona hapana, siwezi kukusalimia. Alafu labda na zile cheni tayari alikuwa ameshaziona kwamba amevaa cheni za mwanaume wake, labda pia ikawa sababu ya kuchukia kile kitendo. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea kutrendi, lakini kubwa zaidi ambalo limeshangaza watu wengi ni tukio la Tanasha kuto kumsalimia AALIYAH, na alikuta watu wengine akawasalimia, lakini AALIYAH akamwacha. Na ukizingatia amemsalimia Zuchu ambaye alikuwa amekaa karibu kabisa na AALIYAH, ina maana kwamba angetoka kwa Zuchu angeingia kwa AALIYAH, lakini amemchunia, hataki kabisa mazoea. Kwa hiyo da kuna vya kushare lakini si mapenzi kiukweli. Stori za AALIYAH kudate na bosi wake zimekuwa nyingi sana katika mitandao. Nadhani kama utakuwa hujasikia, kama itakuwa ni mara ya kwanza, basi tutakuwa tunakujuza kwamba wamekuwa wakisemwa mara nyingi sana kwamba AALIYAH na Diamond Platnumz wana date. Nakumbuka ilikuwa ni kama mwaka na nusu umepita, hizi stories zimekuwepo toka mwaka 2019 mwishoni pale ndo zilikuwa story, oh, AALIYAH na date na Simba, AALIYAH na date na Simba. Na nakumbuka hata mwaka 2020 AALIYAH alizawadiwa gari na Wasafi Media kwa ujumla, walimzawadia gari kama mfanyakazi bora, na wakasema itakuwa ni endelevu kwa wafanyakazi wengine ambao watakuwa wakifanya vizuri watazawadiwa gari, ingawa haijaonekana kama kuna mfanyakazi mwingine amepewa. Alikuja kupewa Baba Levo, lakini Baba Levo yeye amepewa na Diamond, hajapewa na Wasafi Media. Na AALIYAH alivyozawadiwa ile gari ilikuwa ni kama mfanyakazi bora, lakini stori za mitandao zikasema hapana, AALIYAH hajapewa gari kama mfanyakazi bora, ile gari amepewa na bwana wake ambaye ni Diamond. Watu wakawa wanajiuliza vipi tena? Wao Wasafi wamesema mfanyakazi bora, nyinyi kwenye mitandao mnasema bwana wake. Bwana wake kivipi? Ndo stories kazi zinazidi, hapana, ni mwanaume wake. Na AALIYAH amekuwa akimuonea wivu kabisa, sijui Zari akimuonea wivu Hamisa, Tanasha. Sasa anawaoneaje wivu jamani? Kwa sababu wale ni wazazi. Unajua wale ni wazazi. Kama yeye kweli ni side chick sawa, na ukumbuke kwamba Simba hana mahusiano official. Kwa nini wanamuita dada wa watu side chick? Kama kweli wapo kwenye mahusiano, basi yeye ndo official, labda tu hajataka kumweka wazi. Na nakumbuka hata Zari alipokuja wakawa wanasema kwamba hamuoni AALIYAH amekuwa ni mtu wa kununa nuna tu. Ukizingatia pia hakuna picha ambayo ilionekana kati ya AALIYAH pamoja na Zari, labda ingeleta tafsiri kwamba hapa amemnunia, si ndio? Mbona kamnunia kwenye picha, lakini haikuonekana. Na stories zikawa zinasema kwamba Mama Diamond anamkubali AALIYAH. Ndio maana unaona miongoni mwa watangazaji wa Wasafi ambao wanakubalika zaidi ni AALIYAH, kwa sababu mama akishakukubali basi maisha kwako yametusua. Unaona stories zikawa zinasema vile, lakini yeye mwenyewe AALIYAH amekuwa akiulizwa, anasema hapana, Simba ni bosi wake kama watu wengine walivyo na Simba boss, lakini si kwamba ni wapenzi, na haipo hiyo kitu ya kwamba yeye na Simba ni wapenzi. Anakataa kabisa, sio mara moja wala mara mbili amekuwa akilikatalia hilo jambo la kusema kwamba yule ni mpenzi wake. Na Diamond Platnumz ni swali ambalo sijaona akiulizwa. Watu wamekuwa wakimheshimu, hawamuulizi hilo swali, lakini katika mitandao story ndo zimekuwepo kwamba AALIYAH ni mwanamke wake. Sasa tukio la Tanasha kutokumsalimia limezidi kuibua mapya na kushangaza watu wengi kwamba kwa nini Tanasha amemwacha AALIYAH hajamsalimia. Ni kweli kwamba AALIYAH na date na Mondi au na yeye tu alikuwa na sababu zake za kumwacha? Mimi naye hatufahamu. So drop comment yako katika hili utuambie unachukuliaje tukio hili alilolifanya Tanasha la kutokumsalimia AALIYAH na kusalimia watu wote, au zile cheni za AALIYAH zilimshtua? So drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.